Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Ayuha almuslimun ibadallah, hayo yote ambayo kumshukuru Allahu jalla wa ala, na pia kadhalika kumsalia na kumsalimu bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, bila shaka kama ambavyo tulivyozungumza wiki ambayo iliyopita, tulizungumzia juu ya masala mazima ya uharamu wa mchezo wa draft. Pia kadhalika leo hii tunazungumzia uharamu wa mchezo wa nardon. Nardon tukasema ya kwamba ni pool table. Wiki ambayo imalizika tuliwahi kuzungumza, na pia kadhalika tukasema kwamba insha Allah tukipata wasaa, muda ukawa unatosha vizuri, bila shaka tutakuja kuzungumzia uharamu wa pool table. Na pia kadhalika tukiangalia, wallahi sasa hivi vijana wengi wa Kiislamu wametumbukia katika mchezo huu, la ilaha illa Allah. Sasa wallahi yambaghi alaina an naqtadiya bi sunnati rasulillahi salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi, hakuna budi sisi tuzifate na kadhalika tugeze sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuwe miongoni mwa wale ambao watakaopata salama kesho siku ya Kiyama mbele ya Allahu jalla wa ala. Sasa mambo kama haya ni mambo ambayo yanafanywa katika mujtama, lakini tayari yameshazungumzwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Sasa leo hii tunazungumza kauli ambayo aliyozungumza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akikataa masala mazima ya nardun. Nardun maana yake ni pool table. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ambavyo alivyozungumza hadithi yake na maneno yake, tena maneno yake ambayo ni sharifun matukufu, akaja kuzungumzia uharamu wa kucheza pool table. Akasema, man laiba bin nardi, yoyote ambaye atakayethubutu akacheza mchezo wa nardun, mchezo wa pool table, faqad asa Allah wa rasulah, bila shaka tayari ameshamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kadhalika tayari ameshamuasi Bwana Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwani ukisema maasi ni kitu gani? Ukisema maasi ni kitu gani? Ukisema maasi maana yake ya kwamba ni khuruju an ta'ati llahi wa rasul, kama vile ambavyo alivyozungumza al-Imam Shawkani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a fi kitabihi Fathul Qadir. Imam Shawkani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a amekuja kuzungumza akielezea masala maasiya. Maasiya maana yake ni nini? Akaja kusema katika Fathul Qadir, akaja kusema kwamba ukisema maasiya maana yake ni khuruja an ta'ati llahi wa rasulihi, maana yake ya kwamba ni kule kutoka na kuchoropoka mwanadamu kutoka katika taa ya Allah, akaasi kabisa na kumwasi Allah, akatoka katika taa ya Allah, na pia kadhalika akatoka katika taa ya kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, hivi ndivyo ambavyo alivyozungumza Imam Ash-Shawkani katika Fathul Qadir. Amekuja kuzungumza kwamba maasiya pale ambapo itakapozungumza maasiya, maana yake ya kwamba moja kwa moja, maana yake ya kwamba ni khuruju an ta'ati llahi wa rasul. Khuruju an ta'ati llahi wa rasul, maana yake ya kwamba ni kule kutoka na kuchoropoka kutoka katika taa ya Allah jalla wa ala, na pia kadhalika kuchoropoka na kutoka kabisa katika taa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Maana yake ya kwamba kama kuna amri ambayo aliyozungumza Allahu jalla wa ala, na kama kuna amri ambayo aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaacha kutii amri ya Allah, ukaacha kutii amri ya Rasulullah, bila shaka tayari sheria inakutazama kwamba wewe tayari umeshaingia na kuitumbukiza nafsi yako katika maasi. Ayuha almuslimun ibadallah, sasa pale ambapo mwanadamu atakapofikishiwa kitu ambacho ni sarihun wadihun munjali min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo mwanadamu atakapofikishiwa kitu ambacho tayari kimeshakuwa wazi munjali, tena bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam ameshakizungumzia kitu kama hiko, lakini akawa ana moyo msusuwavu, akaacha kutii amri ya Allah, akaacha kutii amri ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, bila shaka mtu huyo tayari ameshaitumbukiza nafsi yake katika maasi.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuzungumza juu ya masala mazima ya mchezo huu wa an-nardu. Nardu maana yake ni pool table. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kuzungumza tena kinywa upana kwamba man laiba bin nardi, yeyote ambaye atakayethubutu akacheza mchezo wa pool table, basi faqad asa Allah wa rasulah, bila shaka mtu huyo tayari ameshamuasi Allahu jalla wa ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, hakuna budi sisi pale ambapo itakapokuja amri na pia kadhalika itakapokuja katazo kutoka kwa Allah na pia kadhalika itakapokuja katazo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi kama Waislamu hakuna budi moja kwa moja tukatazike. Sasa inakuwa ni hatari ambayo iliyoje na pia kadhalika ni hasara iliyoje kwa mtu ambaye ni Muislamu anapokatazwa na Allah tabaraka wa taala, na pia kadhalika anapopata mafunzo kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa jambo hili halifai, unaambiwa mtu huyo anaacha kukatazika, anaingia katika kile kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokikataza. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao.